Muungano wa upinzani nchini Tunisia umetoa wito mpya wa kususia kura ya maoni ya Julai 25 kuhusu katiba mpya iliyopendekezwa na Rais Kais Saied licha ya kuchapishwa kwa rasimu iliyofanyiwa marekebisho. Rasimu ya katiba ndio kitovu cha mpango wa Saied wa kubadilisha mfumo wa kisiasa wa Tunisia, lakini wapinzani wanasema rasimu hiyo inathibitisha hofu kwamba anataka kuweka tena utawala wa kiimla katika eneo lilikozaliwa vuguvugu la mwaka 2011 la Arab Spring.
Donc nous rejetons tout le processus.
Tunakataa mchakato mzima. Tunatoa wito kwa wananchi wa Tunisia kukataa kwa pamoja kura hii ya maoni. Tunasimama na katiba ya mwaka 2014 ambayo tunaiona kuwa katiba pekee ya kisheria inayowakilisha matakwa ya watu wa Tunisia.
Légale représentative de la volonté du peuple tunisien.
National Salvation Front inajumuisha vyama vitano vya kisiasa, miongoni mwao ni chama mkosoaji mkuu wa Saied cha Ennahda kilichochochewa na Waislamu pamoja na makundi matano ya kiraia yanayohusisha watu huru wa kisiasa. Kiliundwa mnamo Aprili, miezi kadhaa baada ya kuchaguliwa kwa Saied ambaye aliifuta serikali na kusimamisha bunge, baadaye akachukua mamlaka makubwa ya kisheria na mahakama.
Tunatoa wito kwa Watunisia kususia kura hii ya maoni ya Julai 25, kususia mchakato usio halali, mchakato ulio kinyume na katiba na unaolenga kuhalalisha mapinduzi ili kuhalalisha kuanzishwa kwa utawala wa rais.
Unyakuzi wa madaraka wa Saied ulikaribishwa na Watunisia wengi waliopinga mfumo wa kisiasa wa baada ya mapinduzi. Lakini wakosoaji wameonya kwamba hatua zake zinaweza kurejesha utawala wa kiimla muongo mmoja baada ya kupinduliwa kwa dikteta Zine Ali Abidine Ben Ali mwaka 2011 katika uasi maarufu wa Arab Spring. Mchakato wa kuandika katiba pia umepingwa na wengi.
Ikitokea leo utawala wa mkanganyiko wa madaraka kama ilivyo kwenye rasimu ya katiba, rais atahodhi mamlaka kamili, hivyo dhamana ya uhuru inatoweka. Kuna tishio la kukosekana kwa uhuru. Kwangu mimi ni kiini cha katiba mbovu. Aidha, ni katiba ambayo iliandikwa na mtu mmoja.
Pour moi, la quintessence d'une mauvaise constitution. Et en plus, c'est une constitution qui a été rédigée par un seul.
Wiki iliyopita Saied alichapisha rasimu iliyorekebishwa akijaribu kuzuia ukosoaji baada ya ile ya awali kukaguliwa na kupingwa kwa madai kuwa inampa nguvu nyingi za urais. Siku ya Jumatatu, Johar Ben Barek, mwanachama wa FSN na kiongozi wa wananchi dhidi ya mapinduzi, aliwataka Watunisia kukataa kwa kiasi kikubwa kura hii ya maoni. Maureen Medza, Mwanzo TV.